Info Channel. Subscribe now.
Bana, subscribe chama kama kawa Gangana Info Channel. Tunashukuru kwa kutupa support mdogo mdogo, tunaamini nasi tutatoboa kama kawa. Wewe ndo utatufanya tutoboe namna hiyo. Naongea na washikaji ambao wana ndoto kubwa sana kufika mbali sana katika masuala ya kucheza mpira football. Hapa pana Rashid, hapa pana Rajab. Kila mtu tutapiga naye story mbili tatu kuangalia na ndoto kubwa. Au vipi wanangu? Misingi gani mnajiwekea? Rashid nani kwanza?
Kwa jina naitwa Rashid Salum Kasikulima.
Rashid Salum Kasi kulima.
Kasikulima. Yeah.
Kasi ya kulima hii.
Yeah.
Aka Sumuni nasikia.
KS Moon watu wengi wanapenda kuniita.
Unacheza namba gani? Position gani?
Mimi huwa nacheza steka namba 9 au winga namba 11.
9 ama 11? Hivi 11 ndo kulia ama kushoto?
Kushoto.
Kushoto. Ili mwaga maji.
Yeah.
Watu wacheze kama kambale. Lakini sana sana wapi wewe? Kwenye 9 ama 11?
Sana sana 9.
9.
Yeah.
Na mwamba naye
Mimi napiga double center half pale 4 na 5.
Ramos Sergio.
Yeah. Au Van Dijk.
Nakubali. Van Dijk nini nini na Rashidi hapa tuko nao. Misingi gani mmejiwekea? Mko wapi? Labda mko kwenye academy ama ni nini nini?
Mimi kwenye 2019 2018 nilikuwa Moro Kids pale kidogo nikacheza cheza.
Moro Kids. Morogoro kabisa.
Ya Morogoro. Nikacheza cheza, mwisho wa siku timu ikavunjwa, nikawa sina misingi, nikarudi tu nyumbani. Lakini niliporudi bro wangu ambaye yupo Kudaa akasema hapana, mdogo wangu una kipaji, siwezi nikakuacha kiteketee mtaani. Akaniita nikaja Kudaa. Ndo akawa nifanyia michakato midogo midogo na mpaka hatua hii nimefika hapa. Nilikuwa nahitaji timu, yani kiufupi, maana sasa hivi sina timu, nipo tu. Nahitaji nikuze kipaji changu niwe kama Popa aka Samatta, wenyewe wanapenda kumuita.
Kama haina kufeli.
Ya.
Mzee baba.
Nakubali.
Sasa da mpaka sasa hivi hujapata timu.
Bado sijapata. Huwezi kwenda kwenye timu ya mtu tu kama hivi kiolela olela, lazima kuna misingi kidogo.
No. Lakini mtaani ile watu wanacheza, unacheza hapa da kimtamta ama unaona utaki kabisa mwingine street hivyo uanze kwenye zile academy na
Anajua nikicheza mtaani kwa sasa hivi kwa soka la Tanzania nitakuwa napoteza muda tu usiokuwa na mafanikio. Lazima nipate academy au timu yoyote ambayo inacheza mashindano. Unaweza ukacheza mtaani lakini timu haina mashindano, hawezi akakuona mtu mazoezi hata siku moja.
kwenye academy ushawahi kushindana wakati uko Moro Kids, ushacheza mashindano fulani?
Ya, tulicheza cheza mashindano ya mkoa.
Na mwamba naye michongo yako ni kama hivyo ama wewe uko da kitambo?
Mimi bwana, mimi nimetokea Zanzibar mwaka 2012. Nilikuwa napiga pale JKU pale ya Zanzibar ya, nikaja huku kutokana na masomo. Ya, nikaja huku nini nikamaliza shule, lakini nipo tu mtaani, naendaga Azam pale kujaribu jaribu nini, lakini bado michongo haijakaa sawa.
Sasa kama mzee hadi Azam unaingia Chamazi pale, ndio chini ya miaka 20 ama nini?
Miaka 18.
18. Hadi pale kwa nini mzee wasikuone? Mbona sasa michongo haijakaa sawa? Ama uwezo mdogo baba.
Yaani uwezo upo, uwezo kuweza naweza
Kwa nini Azam wasikuchukue? Au upate namba?
kupata tu nafasi ile trial, kufanya trial nini, bado sijapata ile nafasi, lakini naenda tu, naenda narudi mazoezi Jumamosi na Jumapili nini, lakini ile kushikwa mkono ile kwamba trial hii hapa bwana
Kwani huko napo ni kama Bongo Flava ama ni nini mambo ya sanaa mpaka ushikwe mkono kama mfano mazoezi jamaa akikuona sasa nakwambia kaa hapa mdogo wangu.
kweli, lakini kuna ile kana kwamba yani mwangalieni huyo, yani nikupeleke kama wewe bro bwana, onyesha, sio kwamba ile tunaenda wote tu grupu nini, lakini ningepata nafasi kana kwamba ile mdogo wangu onyesha hapa, na teacher yupo nini ananiona, onyesha uwezo.
Okay.
Yeah.
Mambo inabidi ucheze cheze sana pale TFF Karume nini nini, ndio?
Ndio.
Umeshaambiwa michongo hiyo.
Nimeelekezwa. Na nikabidi hivyo nifanye, maana sijawahi kwenda hata siku moja. Sasa itabidi sasa hivi nifanye hivyo ili watu wanione na nifike mbali ili nitimize ndoto zangu.
Ah, okay, shule. Oh, ulimshamaliza shule kwa Moro.
Ya, mimi nilisoma, sikufanikiwa kufika elimu ya juu sana, lakini nilishia elimu ya msingi.
Kwani ukitaka kushika D44 hivi ama umeona kipaji unaona hapa mimi nitatoboa tu.
Yaani kiukweli nikahisi kipaji changu ni mpira. Elimu nikawa kama naona kuforce
Kwa hiyo kwa mfano isipotokea support utaumia sana.
sana tena sana, leo itaniuma sana.
Kwa sababu elimu una utulie ucheze mpira sasa imekuwa sio.
Alafu nitakapokuja kufeli itakuwa sio kweli.
Wazazi wanasemaje, wana support movement zako?
Wazazi wangu wananisupport kwa kiasi kikubwa sana. Na mpaka nimefika huku, wao wananisupport, yani kiufupi wao ndio kila kitu. Huwezi kutoka nyumbani bila baraka ya mama na baba, huwezi kufanya kitu katika maisha haya. Lazima mzazi alizie ili ufanye kitu, ufanikiwe kwa mafanikio mazuri zaidi.
Na imani mzazi ndio kila kitu, ni Mungu wa pili kiufupi.
Of course, mzazi Mungu wa pili kabisa unachokisema. Mchezaji gani namkubali sana? Bongo hata nje hivi labda.
Hapa ndani hapa ni Pascal Sijoli Wawa.
Madefu.
Au wanapenda kumuita Tan.
Sultan. Yeah.
Ya.
Katia goli jana.
Ya kweli. Kila goli.
Center moja hivi matata hivi.
Ya.
Unapenda ubaki katika eneo lako hilo la nyuma ama uwe na kiherehere cha kufunga kama Ramos?
Kufunga kweli napenda, kwenda mbele kupiga heda nini narudi.
Makona hayo mafaulu.
Ya. Napenda hiyo.
Mbele unamkubali nani?
Samatta.
Samatta.
Ya.
Anakushawishi sana eh?
Nakubali kwanza. Namkubali yani kazi zake.
Itikasi ya yeye kutoka za Uingereza kwenda Uturuki, kila mtu amesema lake. Wewe unasema nini?
Si mbaya kwa mchezaji mpira. Utakapoenda wewe nenda pambana. Huwezi jua kuna nini mbele. Ya.
Wewe mwamba nani anakushawishi sana? Unamwangalia?
Kwa hapa Bongo, kwa sasa hivi Morrison ananishawishi sana kwa kitu ambacho anakionyesha.
Oh.
Anaonyesha kwamba na kitu fulani anacho na anaweza.
Wewe una makeke kama Morrison kupanda mpira nini?
Ya, nayo.
Ah.
Nayo.
Kumbe kabwembe. Mbele naye nani?
Mbele Messi, Lionel Messi.
Itakuwa mjomba Messi. Nimeona hiyo mikato yako ya Morrison hiyo utajua mjomba Messi tu.
Messi wanampenda sana ile anapocheza force na kuchukua watu na kwenda katika eneo la hatari. Maana unajua anapoingia pale huwezi kumgusa. Anakuwa na maamuzi sahihi.
Anazama katikati ya miguu pale.
Ya, basi mimi huwa napenda sana mchezaji wa staili ile.
Sasa kuuliza mambo ya bongo sijui nani na nani hapa. Sije nikaziba riziki hapa, maana watu wengine mtu mwenyewe Yanga, mtu mwenyewe Simba ikawa nini. Lakini mbele itakuwa Barcelona.
Mbele ni Barcelona.
Unatamani ucheze klabu gani kubwa sana ya dunia hii?
Bah, yani ikiwezekana hata Real Madrid.
Utulie.
Ya.
Yaani mjomba unampenda Messi alafu unataka ucheze Madrid.
Ya, sababu kuna kitu unajua unampenda mtu kutokana na mfumo.
Yes.
Mfumo unaocheza Real Madrid mimi nimetokea kuuelewa sana.
Wewe chama lako Madrid.
Chama langu ni Barcelona, ila kwenye ukweli unabidi uongee na kwenye upinzani unabidi useme.
Madrid sasa mfumo wake sasa hivi kama wameua forward unajua. Washambuliaji nini pale nini wanahitaji viungo ndo wanashinda sana sana.
Ya, sio mbaya sana, vizuri. Ni mfumo ambao hata mimi naupenda.
Sasa wewe si unacheza namba 9 mzee baba. Sasa itakuwaje? Makocha wengi sasa hivi wanaua namba 9 ile namba 9. Viungo tu pale mbele ndo wanapiga.
Hapa namna timu ambayo inacheza bila namba 9.
Ipo lakini mara nyingi si hivyo, yani haiweki kama viungo wanavyoweka na mfumo unavyokataza hiyo.
Sawa, kwa mimi mchezaji siwezi nikasema labda nacheza namba 1. Popote kocha ndiye anajua kwamba huyu nikimweka pale anaweza akacheza na akaperform vizuri. Kwa sababu mazoezini unapoonyesha na najua hata kwenye mechi huyu anaweza akanisaidia kitu.
Nyinyi mmekutana vipi nyinyi washikaji?
Huyu bwana mimi nimekutana naye pale mtaani kwangu pale, bro wake nini? Mi nyumbani pale Kapanga, si unajua? Kutokana na mimi napenda mpira, akanambia kuna mdogo wangu bwana.
Naye ndo michezo yake.
Ndo michezo yake, nikamwambia aje. Tutatafuta wote, tutapambana. Nipo naye magetoni pale sasa hivi fresh yani tunaishi.
Wewe kumbe yani kwenye soka pia kuna mambo hayo mzee, kuhaso nini upate nafasi.
Yaani sana tu.
Kumbe unajua unaweza ukata kitaa ukacheza ukakuona ukakuchukua mazima, kumbe ni shida.
Yaani wewe acha, yaani kiufupi ni hata nikikusimulia maisha ambayo tulikuwa tunaishi sisi Moro Kids ni magumu, ila kwa sababu tulikuwa tunapenda kitu, tulikuwa tunavumilia, tulikuwa na nia na tukajua ipo siku itakuja kuwa vizuri.
Washikaji wako wapi wale Moro Kids? Baada ya kuvunjwa kwa.
Da, wengi wapo mtaani tu.
Wewe inakuuma hiyo.
Mimi naniuma sana kuona wanangu wote tumepambana kwa muda mrefu, tumepitia wakati mgumu, afu dakika ya mwisho wapo tu mtaani kutokana na hawana support. Ila laiti najua kwamba wangekuwa na support wangekuwa mbali.
Mshaomba mabraza, mshawa text nini?
Ya,
Hapo kwenye game club.
huwa tunajaribu kuwaambia bwana, si wadogo zenu, mtushike mkono, tunataraji na tunatamani mfike kama tufike kama mlivyofika nyinyi wenzetu. Mtupe mbinu wadogo zenu, tufanyeni hivi 1 2 3. Tunatamani kupiga hatua kubwa kama nyinyi.
Wewe story maskani ni soka tu nyenye. Si movie si nini, japo kidogo vinginevyo, lakini mara nyingi story ni soka tu.
Ni soka tu, yani tukirudi pale mtaani nini, kama kuna kazi kazi tunachota maji nini nini, tumetulia, jioni tunaingia kwenye pinchi. Tunapiga picha zetu, tukirudi tunacheki game pale nini, tunadondosha.
Mazoezi na cheki game. Geto mapicha kama yote.
Mapicha ya hamna kawaida.
Wachezaji tu. Lakini mamipira nini sana.
Kama kawaida utakuta mikoni pale ndani viatu nini mapira kama yote.
Mtu sasa hivi akisema sitakusaidia kukupeleka kwenye academy, lakini nitakusaidia kifaa. Kifaa gani ya kununulia?
Kwa mimi mchezaji ambacho kifaa kikubwa nahitaji ambacho nikipata kiatu. Na kiatu ninachovaa ni namba 8.
Unavaa kiatu namba ngapi? Namba 8. Na mwamba?
Mimi namba 10.
Bonge moja la mguu.
Amini.
Hizo sasa ndo zinakuwa offside, VAR ndo zinasema hizi mambo. VAR kumbe mguu tu ndo umeweza kuzingua hivi. Mnapatikana vipi? Tajeni hata namba zenu za simu wanangu. Mimi naona mbali sana yani.
Mimi namba yangu ya simu ni 06 54 01 14 55.
Na mwamba.
Hii wana 0714 41 85 14.
Ningetamani siku mcheze timu moja.
Ya, kweli.
Ana siku mbele pipa shwe.
Ya.
Madrid hawa.
Napenda sana.
Nakubali wanangu, kila laheri.
Asante, tunashukuru.
Pamoja sana. Sasa mko wapi? Mko wapi sasa?
Sasa hivi sisi tunaishi Karakata Airport.
Pakata wapi? Haya, poti njia kwenda Gongo la Mboto.
Eh.
Pamoja sana brother.
Poa, tunashukuru kwa.
Poa poa.
Pamoja sana Chidi and Rajab wa hapo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.